Ikiwa ni muda mfupi tu umepita toka matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Kenya kutangazwa na Mheshimiwa William Ruto kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho, ambapo ametangazwa kuwa rais mteule wa Kenya bana. Sasa salamu za pongezi zimekuwa nyingi kutokea pande mbalimbali za dunia, lakini pia mataifa, kutoka kwa marais pamoja na watu wengine. Sasa nikaona tuache nikuletee hii hapa hivi ambayo imetoka kwa msanii kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Tunafahamu juzi kati Diamond Platnumz alihusika kwenye kampeni za uchaguzi, ambapo alienda kule kumsapoti Raila Odinga katika kampeni za uchaguzi pale, tuliona aliperform na issue kama hizo, na akaomba Wakenya wamsapoti Raila Odinga kuwa rais wao katika uchaguzi huu, lakini imekuwa sivyo na William Ruto kutangazwa kuwa rais wa Kenya. Sasa Diamond Platnumz bana amereact kupitia kwenye Insta story pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka ujumbe kwenda kwa Wanakenya kuhusiana na taarifa hiyo ya kutangazwa kwa William Ruto kuwa rais wa Kenya. Sasa mimi nitakusomea tu kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kwenye Insta story pale. Ameanza kwa kusema, pongezi sana Wanakenya kwa kuhitimisha zoezi la uchaguzi na kumpata rais leo. Sasa hivi tena si timu Ruto wala Wajackoyah ama timu Odinga, ni pamoja timu Kenya, ili kwa pamoja kuendeleza maendeleo ya Kenya na Wanakenya kwa ujumla. Ameweka pale kopa jekundu pamoja na emoji ya bendera ya Kenya bana. Umeona? Kwa hiyo Diamond Platnumz bana amereact bana. Ukiachana tu na kwamba alimsapoti Raila Odinga katika kampeni za uchaguzi, lakini amejitokeza na kupongeza Wanakenya baada ya kumalizika kwa zoezi kubwa kabisa la uchaguzi. Tunajuaga uchaguzi unakuwaga ni kitu kigumu sana na kinakuwaga na uzito sana, umeona? Kwa hiyo kufanikisha kumaliza zoezi hili na kumpata rais wao ni kitu kikubwa sana ambacho kimempelekea Diamond Platnumz kuwapongeza Wanakenya kwa kumaliza vizuri kabisa kampeni za uchaguzi na hadi kumpata rais wao, na kwamba kwa sasa hivi waondoe ule utimu, sijui timu Wajackoyah, timu Ruto au timu Odinga, kwa sasa wawe timu Kenya tu. Nimekuletea story hiyo. Mimi naitwa Brands TZ, hii hapa hivi ni Global TV. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.